Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi sanna liibadihi nikah wa nahahum an as-sifah. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nazungumza dakika 5 tu. Kwa hiyo hivi sasa, kwa mujibu wa saa yangu, kama sio ni vibaya, basi ni saa 8 kasoro dakika 5. Kwa hiyo saa 8 kamili nitakoma. Wanachuoni wanasema kuwa swala ni jambo ambalo halikwepeki kwa hali yoyote itakayokuwa, ni lazima mtu aswali. Wakasema kuwa laiti tukifaradhisha kuwa mtu ameshindwa kuelekea kibla au ameshindwa yeye kuchukua udhu au ameshindwa yeye kujiepusha na najisi yumo ndani ya choo, lakini ukawa umefika wakati wa swala, inamlazimu mtu huyu aswali, ima yuko chooni, ima hana udhu au hajaelekea kibla. Katika mambo ambayo anatakiwa aulizwe anayetarajia kuoa wakati ule amekuja nyumbani kwako, basi kutaka kumposa binti yako, kwanza umuulize, je, anaswali au haswali? Wanachuoni wanasema hivyo, umuulize. Akisema kuwa yeye haswali, basi ukimfungisha ndoa hali ya kuwa yeye haswali, ndoa ile ni batili, kwa sababu asiyesali ni kafiri. Na binti yako endapo haswali, basi na yeye ni kafiri kwa sababu haswali. Hiyo nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, wanachuoni wanasema kuwa endapo watafunga ndoa wote wakawa wanaswali, lakini kufika mahala baada ya mwezi mmoja miwili, mke au mume mmoja akaacha kuswali, au wote wawili wakaacha kuswali, basi jambo lile litapelekwa kwa kadhi. Kadhi atafasihi ndoa ile, kwa sababu wote wamekuwa ni makafiri, wameritaji. Kwa hiyo yule mke atakaenda, kama anaingia katika siku zake, atakaenda kwa kurui tatu. Kama haingii katika siku zake, itakuwa ni miezi mitatu. Ikiwa ataleta toba kabla ya miezi mitatu kuisha, atarejeshewa mke wake. Ikiwa miezi ile mitatu au kurui tatu zimekwisha, basi ndoa ile imekwisha moja kwa moja. Hiyo nukta ya pili. Nukta ya tatu, endapo watapata watoto, mtoto mmoja katika watoto wao akawa haswali, yule mzee akifa, baada ya kufa hakuacha yoyote ila amemwacha mtoto wake tu wa kiume.
Na amemwacha mke wake na kaka yake, akawa mtoto yule wa kiume haswali, basi katika mirathi yule mtoto wa kiume hawezi kupata mirathi kwa sababu ni kafiri, na yule mama atapewa robo ya mali, na yule ndugu wa marehemu, kaka wa marehemu, basi mali iliyobakia atachukua yote. Hiyo nukta ya tatu. Nukta ya nne, dakika zangu zimekwisha, wabillahi tawfik.
Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi